الله أكبر، الله أكبر،
أيها المسلمون،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون. طال ليل الأنين،
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المعبود في كل زمان ومكان.
دمعكم في العيون، طال ليل الأنين، دمعكم في العيون، طال ليل الأنين، دمعكم في العيون.
ثم الحمد لله خالق الخلق ومالك الملك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
ولكم تلبسون حلة البائسين ولكم.
ومدبر الأمر ومقدر القدر، وكان أمر الله قدرا مقدورا. لا يقضى شأن إلا بعلمه، ولا يقع شيء إلا بأمره. الحمد لله الغفور الرحيم الغني الحليم، أنعم على عباده المؤمنين بالإيمان وهداهم بالسنة والقرآن، وعلمهم أركان الإسلام، ودلهم على غنائم رمضان، ووفقهم للصيام والقيام والإحسان. نحمده على ما هدانا واجتبانا، ونشكره على ما أعطانا وأولانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يقع شيء في الكون إلا بقدره، ولا يقضى شأن إلا بعلمه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حجة الله على عباده وهدايته لأوليائه ورحمته لخلقه، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله في هذا اليوم، واشكروه على تمام الصيام والقيام، واتبعوا رمضان بصيام 6 من شوال ليكون لكم كصيام الدهر، ولا تنقضوا عهدكم بعد رمضان، فربنا سبحانه يعبد في كل زمان ومكان. ويقول الله سبحانه وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، وحقيقة اليوم يوم الفرحة، leo ni siku ya raha na ni siku ya furaha, kama alivyoibashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha iduna, hii ni idi yetu. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia nyumbani kwa Nana Aisha, akampata Nana Aisha amezungukwa na vijakazi, wanaimba, wanatoa anashid zilizotolewa katika vita vilivyopita wakati wa ujahilia, wanaziimba vita anashidi za harbu Buath. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu Akaja na yeye akaingia nyumbani kwa mwanawe Aisha. Alipoingia nyumbani kwa mwanawe Aisha, akamkuta Aisha amewakusanya vijakazi wanaimba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasikiliza. Akawa mkali Saidina Abubakar, akamkataza kumwambia mazamir min mazamir katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauti katika sauti za kisheitani zipo ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, la, usimkataze Aisha kusikiza, kwa sababu hadha iduna, hii ni idi yetu. Tumeruhusiwa siku ya Idi kusherehekea sherehe ambazo zinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laysa al-eidu liman tanaffasa nafsahu fi shahawati wal malhiyat, hana idi yule ambaye atajivisha nguo nafsi yake katika shahwa na katika matamanio na katika kufanya mambo ambao yatakuwa yanamuasi Mwenyezi Mungu katika siku hii ya Idi. Bal asema innamal idu liman khafa yawmal wa'id, hakika Idi ni ya yule anayoiogopa siku ya maandalizi, siku ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusherehekeni kwa mifumo ya misingi yetu, tusiende sehemu ambazo zitatuharibia ibada zetu tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeswali, tumesimama, tumesoma, tumetoa sadakat. Sasa kwa siku ya leo ibada zile zote unakwenda kuziangamiza kwa siku moja, inakuwa ni habaa manthura, unakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku kama hii ya leo. Waman asa Allaha yawmal Eid, na yule ambaye atafanya maasi siku kama hizi za Eid, fakaannama asa Allaha yawmal wa'id, ni kama atakaye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo leo ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Innamal eidu liman kabbara Allaha wa dhakarahu wa shakarahu wa laysa al-eidu liman, si hana idi yule ambaye atajikakamia katika maasiya. Innamal eidu, idi ni ya yule mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu asema walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, mukamilisheni siku 30 za Ramadhan, mkisha kuzikamilisha siku hii ya Idi, walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, ni siku ya kumkabbir, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tashkurun, na hii ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuwafikia ukaweza ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Innamal eidu liman qubila siyamu, leo siku ya Idi si Idi kwa yule ambaye saumu yake haijatakabaliwa. Al-eidu liman qubila siyamu, Idi ni kwa yule aliyotakabaliwa funga yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaa al-ard al-malaika, ardhi imejaa malaika, yuhanniuna, wanawapa congratulation, wanawapa pongezi as-saimuna min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliojitolea kufunga na wakazifanya saumu zao wakazifunga namna inavyotakiwa, basi leo ni siku ya kupewa congratulation na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ni siku ya taazia, ya kutaziiwa wale ambao walikosa fadla za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ukiwa ulicheza ukajisahau katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi leo ni siku ya taazia. Na ikiwa ulikuwa umesimama kidete katika kumtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza awamiri zake, basi leo ni siku ya tahnia. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika wenye kupata tahnia kwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laysa al-eidu, hana idi yule ambaye man aqa walidayhi, yule ambaye anateta na wazazi wake wawili. Wewe una idi gani ikiwa wewe huna radhi za wazazi wako? Wewe ni mgomvi, ni mgomvi mkubwa kwa mamako, ni mgomvi mkubwa kwa babako. Babako atamani kuinua kauli kusema na wewe, babako atamani Lakini wewe ni mtesi, umeteta na babako. Kuna idi gani unaoifanya? Ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhtu Allahi ma sakhtihima. Tuwatende wema wazazi wawili katika siku hizi, hayyan wa mayita, sawasawa wakiwa wako hai, watendee wema wazazi wako wawili, tena uwe karibu na wao, ni bakhti yako, kwa sababu ukiwa na mzazi wako uko hai, basi Mwenyezi Mungu ankupa chansi ya wewe kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni chance, usiitupe chance kama hii. Na ikiwa mzazi wako amekufa, bado unao chance ya kumtendea wema mzazi wako. Jaa ahadu sahaba ila nabii sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja alikuja kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wazazi wangu wawili washakufa na nimewafanyia kila la kuwafanyia, hal baqiya li min shay'in abarrahuma ba'da mautihima, ya Rasulullah, je, mmebakisha wema wowote mimi niwafanyie baada ya wazazi wangu washakufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, wazazi wako akishakufa kuna mambo manne uwafanyie wazazi wako. Antusalli alaihima, uwasalie wazazi wako. Jukumu la kumswalia mzazi wakati wa kifa, wewe kama mtoto, wewe ndo wafaa uwe imamu na haki ile ni yako. Hauna haja kumpisha Shekhe Badi ama Ustadhi Badi ama ustadhi mwingine yoyote, ni haki yako wewe umswalie mzazi wako, kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antusalla alaihima, uwasalie, wa antastaghfira lahuma, uwaombe msamaha wazazi wako. Kwa siku ya leo ndio siku kuu muhimu ya wewe ukusudie kumfanyia dua mzazi wako, kumpelekea zawadi kwa siku kama hii ya leo. Kumbuka ulipokuwa wewe ni mtoto, ulipokuwa wewe bado hujajua masala ya kuenda msikitini na kurudi, siku kama hii ya leo babako alikuwa akikuandaa vipi? Alikuwa akikutukua kinamna gani? Kwa hivyo siku kama hii ya leo umkumbuke mzazi wako aliotangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antastaghfira lahuma, na uwatakie msamaha. Wa antasila rahima, na uunge kizazi siku kama hii ya leo. Ni katika wema kumfanyia mzazi wako. Kila ambaye anaungana na familia ya wazazi wako, babako au mamako, umuunge. Na hii ndio Eid, watu kuungana, kusaidiana, kushirikiana, kusikitikiana. Waumini ni watu wa kuhurumiana, ruhamau bainahum, ni watu wa huruma. Kwa hivyo siku kama hii ya leo, kila aliyekuwa ndugu yako, kama hata kama yuko safari, kama huwezi kumfikia, angalau kwa uchache inua simu, ndugu, minal aidin minal faizin, takabbal Allahu minna wa minkum. Ndio Uislamu, watu kuungana na kuhurumiana na kuwa karibu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia usaba, na la mwisho, wa antukrima asdiqahuma, na uwatukuze marafiki wa wazazi wako wawili, uwaheshimu na uwatukuze. Laisa al-eid, hana idi liman fahusha kalamuhu wa takabbara inda ikhwanihi, hana idi yule ambaye mdomo wake ni mchafu, maneno yake ni maovu, hudunga tu kwa ulimi wake, huudhi tu wenzake kwa ulimi wake. Katika siku kama hii ya Idi, jisafishe ulimi wako, ndio utakuwa umepata Idi. Watakabbara inda ikhwanihi, na ukawa na kibri katika ndugu zako, katika jamaa zako, kwa sababu wewe ndio umefunguliwa una kampuni, kwa sababu wewe ndio mwenye senti, kwa sababu wewe ndio kusema, wote hawana maana, wewe ndio mkubwa wao, wewe ndio umetukua mbawa mbili, watembea kwa namna, wasema unalotaka, amri ni yako, utakavyo, utakacho, utakapo. Na wale ndugu zako wakubwa, kwa nini hunyenyekei kwao? Kwa nini hunyenyekei kwa wajomba zako? Kwa nini hunyenyekei kwa maami zako? Huna idi ikiwa wewe utakuwa ni mutakabiri katika jamii yako. Kuwa mnyenyekevu, tawadhau hatta la yafkhara ahadin ala ahad, nyenyekeaneni, kila mtu awe mnyenyekevu mpaka kila mtu ajione yeye ni mnyonge, daraja yake iko chini juu ya mwenzake. Huu ndo Uislamu. Jiangalie, jipime katika jamii yako uko vipi. Waman tawadhaa rafa'ahu Allah, na mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu atamuinua, utanuiliwa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman takabbara khasamahu Allah, na wewe ukataka kujiona wewe ndio bwana katika jamii, katika family, katika ukoo, katika nyumba, basi khasamahu Allah, Mwenyezi Mungu anateta na wewe. Wewe ni Muslim, atu zakat alfitri, tekelezeni zakatul fitri katika siku kama hii ya leo, kuwasaidia wale maskini na mafukara. Aghnuhum anin nas, watoshelezeni siku kama hii ya leo kuzunguka kwenda kuwaomba watu. Tusisahau Ramadhani imemalizika, lakini bado tunafunga za sunna ambazo zipo katika mwaka mzima. Kwanza kabisa tukitoka leo, kesho tunaanza sunna ya sita tu Shawwal, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia man sama sitatu baada Ramadhan, mwenye kufunga zile siku sita baada Ramadhan, kana kasiyami dahri, atakuwa hukumu yake ni kama mtu aliofunga mwaka mzima. Kwa hiyo fadhila zake ukifunga Ramadhan ukafuatisha na sita za Shawwal, basi fadhila zake wewe ni kama uliofunga mwaka mzima. Kuna saumu za usbuia, saumu za wiki, kila wiki, yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, wa yaumul khamis, na siku ya Alhamis. Kuna saumu shaharia, siyam shaharia, kuna funga za mwezi, ayyamul bidh wa ayyamus sud. Kuna zile siku tatu nyeupe katika kila mwezi na kuna siku tatu za ayyamus sud pia. Hizi ni sunna ambazo zapatikana. Pia kuna funga ambazo zinakaririka, takarraru bitakarruri sana mara. Kuna funga za karirika kwa kukaririka mwaka kwa mara moja. Kuna siyama ashri Dhulhijja, kuna siku 10 za mfungo na mfungo tatu. Kuna siyam saumu yauma Arafa, kuna kufunga ile siku za Arafa. Kuna saumu Ashura, kuna saumu Tasaa. Bado funga twenao. Kwa hivyo inshallah hizi funga za Ramadhani tumemaliza, na hizi funga za sunna pia tuweze kuendelea nazo. Akhul Muslim, siku ya leo ni siku ya watu kushirikiana na kusaidiana na kuwa pamoja na kuwakumbuka wale waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.